Vipi mwana sports, naitwa Mwanaidi Ramadhani Ali na hii ni Rabi TV. Leo niko na Said bin Said hapa tuweze kupata tathmini ya mchezo wa Al Ahly pamoja na Young Africans ambao utapigwa kesho majira saa 1 kamili za usiku kule Cairo. Saidi, mambo vipi?
Mimi niko poa Mwanaidi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Jana mnyama mumeona akampiga mtu, wanasema kuelekea mechi ya kisasi anaanza kutoa dozi mapema.
Kweli jana tumeona licha ya kikosi kama kuwa so kile ambacho watu wengi walitegemea labda cha kwanza, kikosi ambacho wachezaji wengi waliokuwa wanacheza jana walikuwa wengi wapate nafasi kikosi cha kwanza, lakini jana waliweza kufanya maajabu bwana. Goli 6 sio mchezo.
Aya bwana, tutoke huko tupate tathmini Saidi kwako kiufundi zaidi mchezo wa kesho wa Al Ahly dhidi ya Young Africans ambao utapigwa kule Cairo, na Yanga wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Wameshafika huko, wanafanya mazoezi, kikosi kiko kamili, kila mmoja yuko fiti. Kwako wewe unaotazama ni mchezo wa namna gani kiufundi zaidi?
Ukiangalia ni mchezo wa kuvutia, lakini pia tutapata radha ya mpira kwa sababu ukiangalia kila timu tayari ishakata tiketi kuelekea robo finali ya michuano hii ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakaa ni kama wa kimtego mtego, kwa sababu ukienda kwa kujiamini sana maana yake unaweza ukapotea siku hiyo. Al Ahly licha sasa hivi anaonekana kama yuko bora sana kwa kile ambacho watu wanakiona kupitia michezo yake ambayo anayocheza, mara nyingi huwa hapati matokeo ambayo watu wengi wanatarajia. Kama tukumbuke, alitoa sare dhidi ya Belouizdad ugenini, lakini pia akatoa sare dhidi ya Belouizdad nyumbani. Ni kana kwamba Al Ahly ile ambayo tumeizoea akiwa nyumbani anafanya bora zaidi. Umeona ni kama kidogo sasa hivi imekuwa kwake sio nzuri sana. Hata kama nakumbuka kwenye michuano ya AFL African Football League, Simba aliweza kupata suluhu pale nyumbani kwa Al Ahly. Kwa hiyo unaona hivi sasa katika dimba la nyumbani Al Ahly kusema ukweli amekuwa sana, hana matokeo mazuri sana katika dimba lake. Lakini mchezo wa kesho licha ya kupita timu zote mbili, tukumbuke Al Ahly iko nyumbani na Al Ahly atahitaji heshima kwenye kiwanja chake cha nyumbani. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo wa kuvutia, lakini kiufundi ukiangalia Al Ahly wako bora kila upande. Licha ya kuwa wachezaji wake wengine pia kama umri kidogo umekwenda, lakini bado haitoi ubora wao. Kama kina Pesta watakuwa kwenye ubora wao wa kila siku tunaoujua, kina Aliou Dieng, nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wa Yanga, kwa sababu Al Ahly sifa yao mojawapo ya sifa yao ni kumiliki, kudominate katikati ya uwanja. Ukiangalia hata mchezo wa kwanza ambao alikutana nao hapa katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, Al Ahly walidominate sana mpira katikati ya kiwanja, walikuwa bora sana. Aliou Dieng kusema kweli alikuwa amelimiki sana dimba la katikati katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sijajua katika mchezo ambao utachezwa kesho itakuwaje, kwa sababu mchezo uliopita Aliou Dieng sikumuona, alimuona Pestau ambao kwa kiasi kikubwa hakuwa kwenye mchezo siku hiyo. Lakini katika mchezo wa kesho na imani kama wote wawili watakuwa kwenye mchezo na watakuwa katika kiwango bora, nafikiri utakuwa mchezo mgumu sana kwa upande wa Yanga.
Saidi Ally Kamwe baada ya kupata matatizo kidogo kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad na sasa hivi amepata nafuu na amezungumza. Amesema kabla ya mchezo Pacome alionekana hayuko sawa, lakini baadaye akasema nitapambana kivyovyote, na miongoni mwa mechi bora sana kwake ni ile mechi dhidi ya CR Belouizdad. Wamekwenda ugenini, mashabiki ni kama wanahofu hivi kama Pacome ataweza kucheza kwenye ule mchezo. Pacome kama akianza kwenye mchezo wa kesho Saidi dhidi ya Al Ahly, anakwenda kuinufaisha vipi moja kwa moja Young Africans kwenye mchezo huu?
Ukiangalia Mwanaidi, kwa mchezo hata uliopita Pacome amekuwa bora sana. Sio mchezo uliopita tu, hata michezo ya klabu bingwa karibia yote amekuwa bora sana. Ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ana msaada sana kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga. Ni mchezaji ambaye anaifungua zaidi safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ukiangalia katika mchezo uliopita makaribia magoli yote, mipira mingi ilikuwa inapitia kwa Pacome Zouzoua ambaye anajua apeleke wapi, mwisho wa siku mipira inatengeneza madhara na wanapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia Pacome kama mchezo wa kesho atakuwepo, nafikiri itakuwa ni mbaya sana kwa Al Ahly, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kukokota mipira, lakini pia ana uwezo wa kupangua ukuta wa timu pinzani pale inapobidi. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ana faida kubwa kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga. Kwa hiyo kesho mchezaji wa kumwangalia sana ni Pacome. Kama atakuwepo na katika utimamu wake na amekuwa bora sana kwenye mashindano haya, nafikiri kwa Al Ahly itakuwa mbaya sana, kwa sababu Pacome amekuwa katika kiwango bora sana na amekuwa akijitahidi sana kwenye mashindano haya ya Champions League. Na tukumbuke ana goli 3, sio? Ana goli 3 almost, yes, 3 4. Yes, 3. Kwa hiyo unaona kabisa katika
Aliyekuwa anaongoza ameondoka.
Karamoko Sankara.
Karamoko Sankara ameondoka. Kwa hiyo baada ya kutoka anayefuata pale chini yake Ni Pacome.
Yes, kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa bora sana kwenye mechi kubwa, lakini kwenye mashindano kama haya makubwa, kwa sababu nafikiri wanaangalia kufanya bora zaidi. Tukumbuke msimu uliopita Yanga walifika hatua ya fainali ya shirikisho na msimu huu nafikiri wamedhamiria kufanya kitu kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini japo timu zote zimepita wata relax, lakini utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi. Yoyote atakaye vibaya anaweza akapoteza mchezo wa kesho.
Saidi, unaona mabadiliko kwa kumalizia kiufupi sana, unaona kocha Gamondi akienda kufanya mabadiliko kwenye kikosi cha Young Africans au ataingiza full mkoko kuhakikisha lile dhumuni lao la kuongoza kundi na kukutana na mtu wa nafasi ya pili linakamilika?
Gamondi ukiangalia hata alivyohojiwa anasema kuwa mechi ya kesho ni muhimu kwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaona mchezo wa kesho anaweza kaingia na full mkoko. Tukumbuke wako ugenini na Gamondi kama unakumbuka alicheza mchezo ugenini dhidi ya Belouizdad alikula goli 3. Kwa hiyo nafikiri kesho atakuwa na ile wenyewe nakwambia attention kubwa, kwa sababu anajua mechi za ugenini zinakuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini pia ataona anaweza akaingia na full mkoko kama watu wanafikiri wanavyodhani, kwa sababu Al Ahly wako nyumbani, licha kwa nyumbani, licha Yanga kupita, wanahitaji matokeo ili kushika nafasi ya kwanza na kupangwa na mtu wa pili. Kwa hiyo nafikiri kesho Gamondi ataingia na full mkoko ili kuweza kushika nafasi ya kwanza, kwa sababu kushika nafasi ya kwanza ni heshima pia, kwa sababu yuko na Giant, bingwa mtetezi wa mashindano haya ya Champions League. Kwa hiyo itakuwa kwao ni muhimu sana kushika nafasi ya kwanza, na mchezo wa kesho utakuwa ni muhimu sana kwa Dar es Salaam Africans.
Haya bwana, huyo ni Said bin Said akielezea umuhimu wa Young Africans kushika nafasi ya kwanza. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Rabbi Sports kwamba Yanga anataka kuvunja kila rekodi ambayo Simba Sports Club wameiweka. Simba alishawahi kuongoza kundi kwenye klabu bingwa dhidi ya Giant Al Ahly. Kwa hiyo na wao wanataka kuweka hiyo rekodi ili Simba wasiwe na cha kuwatambia kabisa Young Africans. Jina langu ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nilikuwa na Said bin Said hapa. Mpaka wakati mwingine, hii ni Rabbi Sports. Bye bye.